Nane, sivyo?
Alisema atapewa ndege ngapi?
48, sio kwamba atampa ndege 48, ila walimwambia kwamba taifa lao lina ndege 48.
Taifa la nani?
Italy
Na za kivita.
za kivita F-16, wao walisema kwamba tuna ndege 48, tutakupatia baadhi ya msaada wa ndege, lakini sio kwamba tutakupa 48. Wao wana ndege 48 taifa zima. Umesikia? Sasa yeye alipotoka kule akaja kwenye vyombo vya habari akaaminisha dunia kwamba Italy wamesema kumpa ndege 48. Sijui alienda nchi gani tena ambayo ilisema kwamba yenyewe ina ndege 18, na hizo akazitaja akasema kwamba wamesema kumpa ndege 18. Tena hao ndio wametamka kabisa, akasema watampa ndege 6. Sawa.
Nadhani Sweden, nadhani hiyo nchi ni
Sweden wamesema wana ndege 18, wamesema watampa ndege 6, 24, 25. Umeona?
hiyo ni Sweden.
24,
Lakini Santiago Zelensky kama Zelensky yeye anajaribu sana kupambana, lakini muda hauko upande wake. Kwa sababu kama mwanzoni kabisa alihamisha majeshi Bakhmut kwa Prigozhin.
ndio.
Pambana sana sana na Prigozhin. Sana sana. Lakini vile vile muda bado haukuwa upande wake Zelensky kama Zelensky. Ndio mambo yale yale Santiago ambao tunasema kwamba mzaa mzaa. Mzaa mzaa wa nani Santiago?
Mbuzi mzamzaa wa mbuzi alimpanda mama yake.
Mzaa mzaa wa mbuzi, mtoto alimpanda mama.
Sawa.
Sasa mzaa mzaa wa mbuzi huo ambao mtoto alimpanda mama, ndo hicho kisanga kimemkuta Volodymyr Zelensky. Wa magharibi wana tabia moja, watamtumia afu baadaye watamwacha pale ambapo malengo yatakuwa yametimia ama malengo pale yatakuwa hajatimia. Watamtumia afu watamwacha. Kwa sababu katika uhalisia Santiago tunaongea hapa, ifahamike ya kwamba kumshinda Vladimir Putin ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumekuwa tukizungumza muda mrefu, kwa mtu kama Zelensky, Vladimir Putin ana power, ana nguvu ya kupambana na mataifa kama Marekani. Yaani Vladimir Putin ana nguvu ya kupambana na taifa kama Marekani peke yake. Peke yake. Lakini pale Ulaya pale, kwa vile vinchi vya Ulaya ni vinchi vidogo sana. Vinchi vidogo ambao havina rasilimali, na sio tu havina rasilimali, havina hata rasilimali watu.
Sawa.
Sio, umeelewa? Sababu unaweza usiwe na rasilimali ukawa na rasilimali watu.
Ndio.
Sasa vile vinchi pale Ulaya Mashariki ndo kabisa, unaposikia huko Herzegovina, unaposikia Montenegro, unaposikia Serbia, unaposikia Armenia, unaposikia Estonia, unaposikia Lithuania, unaposikia hivyo vinchi vyote ni vinchi vidogo sana ambavyo havina rasilimali na havina rasilimali watu. Sasa Santiago, Urusi ni taifa kubwa, kubwa kwa eneo, kubwa kwa historia, kubwa kwa uchumi, kubwa kijeshi, kubwa kiintelijensia, kubwa kwenye mambo ya anga, kubwa kwa urais wao mwenyewe ni mkubwa vile vile, ambao ni Vladimir Putin. Watu wake wote ni wakubwa. Ndio maana watu kama wakina Prigozhin wanazunguka dunia tu. Prigozhin akatoka Ukraine kaenda Urusi, katoka Urusi kaenda Belarus, katoka Belarus kaenda Syria, katoka Syria kaenda Mali, yuko sasa hivi Afrika.
Ndio.
Yuko Afrika. Kwa hiyo Santiago na Urusi sasa hivi na China na India wako busy na mambo makubwa zaidi. Busy na mambo makubwa zaidi, ndugu yangu Santiago. Sasa Marekani imemuingiza mkenge Zelensky, na Zelensky ameingia miguu yote. Yaani kimbembe kimekuwa nguru mbembe, miguu yote. Amepambana sana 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 sana. Amepewa kila aina ya nyenzo. Kila aina ya silaha akapewa ndugu yangu Santiago. Lakini wapi? Anajifariji sana, Anazunguka unaona kwamba misaada, ameomba misaada mwaka mzima haijamsaidia. Njia pekee wamemshauri, dunia imemshauri bwana huyu bwana Vladimir, hamna mtu akumwambia Vladimir Putin kitu. Wamekaa vikao Saudi Arabia, Saudi Arabia hawezi kumwambia Vladimir Putin kitu.
Mm.
Maana Vladimir Putin ni engineer, ni master, anafahamu kuliko wenyewe mnavyofahamu. Wamekaa vikao kwa G7 Japan, G7 hawezi mshawishi Vladimir Putin chochote kile.
Mm.
Sawa. Wamekaa vikao Marekani, hawezi. Vladimir Putin anajua atakachokifanya. Ndio kama hivyo unavyoona issue hapa nani hapa Niger.
Mm.
Nameonya jamani, hiyo Niger achaneni nayo. Lakini sababu Marekani yuko pale, kwa sababu ECOWAS inafadhiliwa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Umoja wa Afrika unafadhiliwa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Sasa amewaambia pale, msije mkasababisha, msije mkafanya ujinga kama ule ujinga wa Libya. Msije mkasababisha ama mkafanya ujinga kama ule ujinga wa Libya. Amewaambia kabisa pale. Kawaambia kabisa. Sasa amewaonya hivyo, ukashangaa kidogo BRICS hiyo. BRICS wako wanadiscuss mambo makubwa, mambo ya usawa, mambo ya maendeleo, mambo ya uchumi, haki.
Mpoki.
Sasa leo hii dunia sasa hivi, alafu sasa kama hujaongea, dunia sasa hivi inafikiri dunia itakuwa inamwaza tu, inamwaza Zelensky. Lazima mambo mengine yaendelee.
Sawa.
Ndio ulikuwa unasemaje Santiago?
Nilikuwa nasema nimeona wamemwalika nani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Yupo.
Yupo
Alafu na nani Mturuki na yeye yupo, maana Mturuki ni kibaraka huyo, mimi sitaki wamuunge BRICS.
Yupo naye Uturuki.
Na Saudi Arabia,
Hayako mataifa 41 almost ambao wamealikwa.
lakini yatakayotangulizwa kama tetesi za mwanzoni kuungwa yatakuwa kama 20 hivi.
Kuna ambao wanasema ni mataifa 20, kuna ambao wanasema ni mataifa 5 au 6.
Sawa.
Lakini nadhani hiyo idadi ya 20 sasa sana sana kwenye 20 hapo inawezekana zaidi mataifa kama 20 yakajiunga na BRICS kupambana dhidi ya mifumo ya kitapeli, mifumo ya manyang'au hawa wa Marekani. Sababu pia moja ya ajenda kubwa ambayo ya BRICS, nimemsikia amezungumza Lula da Silva, rais wa Brazil, ya kwamba hatuhitaji dola tena. Yaani kikubwa, ajenda kubwa hapo ni kwamba dola inapigwa chini, hatuhitaji dola tena. Kwa ni mikakati ya kuja na pesa ya BRICS wenyewe, na ya kudumisha umoja na usalama, amani, upendo, kwamba kila mtu Santiago anayo haki ya kupata maendeleo. So haiwezekani kwamba wachache ndio wanaoongoza hii dunia, inaingia akilini. Na amesema Da Silva kwamba aingia akilini kwamba eti mimi nafanya biashara na, kwa mfano Brazil anafanya biashara na India. Sawa?
Mm.
Alafu eti Brazil na India watumie dola.
Sawa.
Inaingia akilini.
Hiyo waachane nayo hiyo.
Inaingia. Yaani mimi nafanya biashara na India. India ana pesa yao rupii, Brazil ana pesa yao real, wanaacha rupia, wanaacha real, watumie dola. Amesema inaingia akilini.
Ni jambo la kushangaza.
Kwa hiyo Santiago kubwa kuliko nyingine ni kwamba Umoja wa Afrika, umoja huu ambao uliasisiwa 63 hapo hapo Ethiopia, wameshaitoa Niger katika Umoja wa Afrika. Wamesuspend, wameitoa kwa muda katika mataifa ya Afrika, wameitoa. Na kumbuka pia vile vile nadhani hawa ECOWAS pia walitoa pia Niger katika Umoja wa Mataifa ya Magharibi, kama unakumbuka vile vile. Na ni moja ya sababu ya kuishinikiza Niger kwamba ikubali ama ifuate mfumo ule ule, mfumo ama rais wa zamani Mohamed Bazoum basi arudishwe madarakani, ambaye ni kibaraka mtiifu wa Ufaransa. Tunafahamu Umoja wa Afrika pia ni inafadhiliwa na Marekani. Tunafahamu pale wamejaa wazee tu ndio wamejaa pale, waoga wa kuthubutu, waoga wa kuchukua maamuzi, waoga wa kutenda, wanamwogopa Marekani. Lakini pia vile vile Santiago, unapoona ECOWAS wameitenga Niger, unapoona Umoja wa Afrika wameitenga Niger, na ni unapoona Benki ya Dunia imetenga Niger, nani sijui kaitenga Niger, hivi na hivi, isipokuwa Burkina Faso, Niger na mataifa mengine ndio wanaoisaidia Niger. Niger inaweza kaishi pasipo ECOWAS.
Ndio.
Niger inaweza kaishi pasipo Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika huu ni takataka.
Kwani unasaidia nini Umoja wa Afrika? Unasaidia nini? Umewasaidia nini?
Labda tusaidie ndugu yangu, unatusaidia nini Umoja wa Afrika sisi?
Hakuna anachotusaidia. Kunyonya mali zetu wa Faransa ndio anachotusaidia. Alafu hivi jana Mpoki mimi nilikuwa naongea na Mwakilembe. Kuna baadhi ya, ngoja nikwambie kitu. Kwanza mtu akitaka kuibia vizuri, yani jambazi yoyote akitaka kukuibia, kwanza anakuaminisha kwako, anakuwa mwaminifu. Yani umuone kwamba ni mwaminifu zaidi. Tapeli huyo. Umeona? Ukishamuona kwamba kana kwamba sasa, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unaona hizi benki tunazozitumia kama benki. Hii sijui misaada, sijui wameleta miogo, misaada ya nini nini. Sasa huo wote ni uhuni. Kwa sababu mtu wa benki anakuaminisha kwanza.
Santiago, nikwambie kitu kimoja ya kwamba unapoona kwamba sasa hivi mataifa yote hayo yameungana kwa kitu kimoja na kumwekea vikwazo ndugu yao ambaye ni Niger, ECOWAS wamemtenga Niger, alafu African Union wamemtenga Niger, alafu Nigeria mwenyewe amemtenga Niger. Ni vitisho ili kumshindikiza Niger aweze kukubali matakwa ya magharibi ili kulinda maslahi ya Mfaransa. Ndio lengo kubwa liko hapo. Lakini kikubwa ni kwamba Niger anaweza kaishi pasipo Umoja wa Afrika, anaweza kaishi pasipo ECOWAS, anaweza kaishi pasipo Marekani. Dunia sasa hivi ni pana, dunia sasa hivi ni kubwa. Yuko Urusi, yuko India, yuko China na mataifa mengine. Niger anaweza akasurvive vizuri sana endapo tu atapata washirika wa uhakika. Na taarifa ni kwamba magari zaidi ya 500 ya chakula kutoka Burkina Faso yameingia Niger, sababu unasikia Algeria amefunga mpaka wake na Niger kafunga, Nigeria kafunga mpaka wake na Niger, lakini Burkina Faso ambaye ameapa tangu mwanzo kumsaidia Niger, yani anamsaidia na mwanzo mwisho, amepeleka magari 500 yamesheheni chakula na misaada mingine, kwa sababu tayari Niger ameshafungiwa madirisha na baadhi na majirani zake ambao wanatumika vibaya na mataifa ya magharibi. Lakini pia vivyo hivyo
Lakini bado na wao wanaumia. Wewe unataka kuniambia hao wanaofunga mipaka kama Nigeria na Algeria, na wao kuna bidhaa wanahitaji kutoka Niger?
nyingi nyingi sana.
Eh? Aha, kwa hiyo pande zote wote wanaumia Mpoki. Umeona? Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana.
Sasa jambo la kawaida sana, cha msingi watu wasimamie kucha, wapambanie kombe.
Tusiumize kichwa, tusiumie vichwa. System Niger.
Sasa Santiago, kabla hujaendelea, umesema tusiumize kichwa, ni jambo la kawaida, ni kweli. Niger anapata washirika ambao ni wa muhimu sana. Sasa Prigozhin ndugu yako yuko Afrika na alivyokuja Afrika, taarifa za mwanzo kabisa hatukujua alizungumza katika ile clip alikuwa anazungumzia kwa upande gani, lakini jana mimi nilisema mbaba Mwakilembe kwamba Prigozhin atakuwa yupo katika mataifa matatu sana sana, Mali na Niger, Mali, Niger, nikamwambia na Afrika ya Kati, sababu kipindi cha African Summit mwaka huu alionekana amesimama na mmoja ya mawaziri kama viongozi kutoka Afrika ya Kati. Taarifa ambazo zimetoka leo asubuhi ni kwamba Prigozhin huyu mzee wa mpekeche mpekeche, kazi ni kazi, sio mandazi, let the music play. Huyu yeye amesemekana yuko Mali, yuko nchini Mali, na alivyokuja tu Afrika, anaambia mpaka baadhi ya mataifa ya ECOWAS wanaogopa kwamba walivyosikia Prigozhin amekuja Afrika wameogopa kuvamia, kuchukua hatua zaidi, kwa sababu Prigozhin, kumbuka, ndio anayeongoza kile kikosi, ndio anayeongoza operation ya Bakhmut. Moja operation ngumu duniani, operation ngumu duniani ni operation Bakhmut, ambayo imesababisha vifo vya watu wamekufa zaidi ya 600,000 pale, wote combine kwa ujumla wake wa Urusi na Ukraine 600,000 wamefia pale. Sasa yupo bana Afrika, yupo kwa ajili ya kulinda mataifa ambayo yameingia naye mkataba, kuanzia Burkina Faso, kuanzia Afrika Kati, kuanzia Niger, uje na Mali yenyewe. Yuko barani Afrika mzee wako Prigozhin huyu mzee wa mpekeche mpekeche yani. Mambo ni mukide mukide, dawa ya moto ni moto. Yuko bana Afrika ndugu yangu Santiago.